Mnajua kazi yake ni nini? Ni kama unapotembea na silaha. Kazi ya silaha ni kupiga risasi na kuua mtuhumiwa. Kazi ya pingu ni kukamata mtuhumiwa, unamfunga pingu kusudi akija akakuzidi nguvu, akakukimbia akakuacha. Utalalamikiwa na mlalamikaji kwamba mtuhumiwa umemkuta halafu hujamkamata. Sasa hizi ni pingu.
Ndio.
Sitaki habari za kubahatisha sasa. Nataka tufanye kazi kiuledi mkubwa. Sawa?
Sawa.
Tujenge taifa letu.
Sawa.
Hatuhitaji mtuhumiwa atutoroke, ukaje ukatueleze maneno mengine kwamba eti mtuhumiwa katoroka. Asanteni sana.
Unasema? Mm. Eh. Sawa. Nitakujua.
Tulia, tulia hivyo hivyo hivyo.
Mimi ni mwasili na mimi ni mgeni. Naombeni mnipokee, tufanye kazi kiweledi mkubwa kisheria. Kazi yetu iende safi. Wazazi mnajua watuhumiwa, lakini mnawaficha. Sasa tunaomba ushirikiano wenu. Ninaahidi kwa mji wa Musoma napambana na uhalifu huu. Ukikamatwa umeletwa kituo cha polisi Central, ambayo ni kituo kikubwa, sikuchomoi. Nitafanya kazi yangu kisheria. Asanteni sana wananchi, mmenisikiliza kwa makini sana, mmekuwa wavumilivu kwa ajili yangu. Asanteni sana, naombeni ushirikiano kwa ajili yenu ninyi, watoto wenu muwalee vizuri.
Nilihitaji uende ukamuue yule mwandishi wa habari tena leo hii kabla haijafika kesho.
Serikali itambua yote unachofanya na ushahidi wote. Kwa hiyo chelewa tu, taarifa zote kwa salama.
Huyu nani anayesimama katika njia yangu? Hebu nipishe kwenye njia yangu kabla sijakupasua vipande vipande.
Nahitaji kuongea na mwajiri wako na sio wewe.
Kama unahitaji maisha yako, naomba upishe haraka sana kabla sijakukata kichwa.
Inaonekana una jeuri sana kijana. Pengine wewe mwajiri wako hajakufunza jinsi ya kuongea na watu. Hajafunza namna ya kuongea na watu. Unataka kufight? Unataka kupambana?
Nimekusikiliza vizuri sana, ila naomba nenda kamwambie mama yako huyo afisa anayomhitaji hayupo. Mimi mwenyewe nina makubwa hapa, nahisi hata ameshauawa. Eh?
Ameuawa? Mama, mbona sijakuelewa unamaanisha nini kusema hivyo? Kwamba ameuawa?
Ndiyo, nenda ukamwambia mama yako Malkia anahusika katika hili. Mume wangu alitekwa na watu wasiojulikana, na nahisi kabisa Malkia anahusika katika hili.
Haya, basi mama. Sawa, ngoja nikamwambie mama. Maana nilikuwa nimekuja hapa kumwambia kuhusu kifo cha babangu.
Yaani Malkia kila siku Malkia, akili yangu haijakaa sawa, bado wanakuja kunichanganya.
Toka nimeanza kazi yangu sijakutana na mtu kama wewe. Hebu niambie, unafanya kazi chini ya uongozi wa nani?
Mwanamke huyu anajivunia ana mlinzi imara. Nina uhakika kabla nimeanza hizi kazi zangu sijawahi kukutana na kichwa kama hiki hapa. Hebu niambie, wewe ni nani? Hakikisha unamlinda vizuri mwanamke huyu. Tofauti na hapo nitarudi tena mara ya pili. Hakikisha unamlinda vizuri huyu mwajiri wako. Unielewa?
Wewe bwana, hebu rudi kidogo. Hebu niambie, unafanya kazi chini ya nani?
Nishakwambia mlinde mwajiri wako. Habari za kuniuliza wewe ni nani, achana nazo.
Hebu subiri kidogo. Mimi mwenyewe nimetumwa na mwajiri wangu. Nataka tujuane zaidi. Kwani wewe sio mwajiri wa huyu mama?
Unasema nini wewe? Ina maana huyu sio bosi wako?
Ndiyo. Mimi nimeagizwa kuja kuchukua uhai wake.
Dhamira yako nisione paradiso, ulipize kwako ndiwe furahisho. Moyo wangu
Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Shikamoo.
Karibu.
Asante. Nimemkuta mama mwandishi habari.
Ndiyo, yumo ndani.
Yani siwezi kusahau kivuli we
Wait, stop! Stop! Weka mikono juu, shusha silaha chini. Haya, chuchuma. Chuchuma haraka wewe, acha kutembea. Chuchuma.
Mbele, usiniangalie mimi bwana. Angalia mbele wewe. Nimesema angalia mbele. Angalia wapi? Mikono juu.
Alafu angalieni vizuri, walikuwa wawili hawa.
Angalia mbele wewe. Wenzako wameelekea wapi? Hebu sema mara moja haraka. Ameelekea kwa mwajiri wake na hii kazi ilikuwa inanitosha mimi mwenyewe.
Sio jukumu langu, ni jukumu la serikali.
Nakufahamu Yasmini, na hii imekuwa ni bahati nzuri kwako. Huyu ndo aliyehusika na mauaji ya baba yako. Najua ulikuja nikupe msaada, lakini sasa hivi serikali itakusaidia zaidi.
Nashukuru sana.
Wewe ni nani? Na kwa nini niko hapa?
Muda sio mrefu utafahamu kwa nini uko hapa.
Hebu niambie, ni nani yuko nyuma yako? Binti mzuri ambaye anafanya kazi ya kunipeleleza mimi, na unafanya kazi ukiwa chini ya nani? Mtoto mzuri? Eti niambie, ni nani yuko nyuma yako ambaye unafanya kazi ya kunipeleleza mimi? Ni nani aliyekutuma? Eti msichana mzuri, ni nani aliyekutuma? Usiwe na hasira, hebu niambie, ni nani aliyekutuma kunipeleleza mimi? Na uko chini ya nani?
Wewe muuaji, unataka kuniteka na kunileta hapa.
Oh, mimi ni muuaji. Mimi ni muuaji. Sasa kama mimi ni muuaji, unalitambua hilo. Unafikiri usiponiambia ukweli utakuwa salama?
Wewe ni nani unanitishia maisha yangu? Malkia, kama unawaua, unawaua wajinga wajinga.
Lakini sio mimi.
Sikia, sikiliza we mtoto. Sikiliza we mtoto mdogo, huna lolote. Yaani wewe nakuona kama sisimizi.
Sisimizi ni hao, lakini sio mimi.
Aha. We ni jeuri sana. Unajiamini kwa lipi? Ulikuwa ukifuatilia sana nyendo zangu. Labda nikukumbushe kitu. Hakikisha umefanikiwa.
Kivuli, wapi niweke ubavu maishani, wanipa majaribu, wapi mi nitapata jawabu, nabaki tu kama bubu. Mbona mimi tu, wapi nimekosea? Naweka macho juu, mja nimepotea. Ndugu zangu wametangulia, sijui mimi wapi nitajifia. Mbona mimi tu, wapi nimekosea? Naweka macho juu, mja nimepotea. Ndugu zangu wametangulia, sijui mimi wapi nitajifia.
Inatosha.
Dhamira yako nisione paradiso.
Ulikuwa ukifuatilia sana nyendo zangu. Sasa hebu niambie, ni nani ambaye huwa anakutuma? Wewe umenifuatilia sana, umenifuatilia mno vya kutosha. Sasa leo ndo siku yako ya mwisho. Eh?
Siwezi kukwambia, na kiama chako kiko mwisho. Na kama ni dawa yako Malkia, ipo jikoni inaiva na punde unainywa.
Sikiliza wewe, umejisahau.
Wewe ndio umejisahau.
Kumbuka.
Nikumbuke nini? Nikumbuke kuwa unavyoua wewe.
Umejisahau sana. Kimya! Kuna lolote lile unalojiamini wewe? Unadiriki kunijibu upuuzi wako wewe. Wewe mtoto wewe. Ni nani ambaye huwa anakutuma? Ua. Ua.
Dawa yako inakuja. Na wewe ndio utakaye kufa.
Hakika wewe ni mrembo sana. Utakuwa ni uzembe sana kuua bila kufanya jambo lolote. Wewe ni mrembo.
Nahitaji nilipe kisasi.
Swali langu lisilokuwa na maana.
Mnanitania nyie. Haiwezekani.
Sio kuniletea taarifa nusu nusu.
What do you mean?
Niliwahi kumuona siku moja.
Huyo mtu alikuwa wa namna gani?
Muona muonekano wake?
Au mimi ndo adui yako?
Ukikamatwa umeletwa kituo cha polisi.
Atakuwa ameitwa makao makuu.
Na amekufa mapema, bado sijatimiza malengo yangu.
Anazungumzia kifo cha nani haswa?
Kila siku uko bize tu.
Wewe ni mrithi wangu.
Alidiriki kumuua hata Lameki.
Namna ya kumsalimia mkubwa wako.
Patikana ukiwa umetupwa vichakani.
Kuwapongeza kwa hatua mliofikia.
Wewe ni mrembo.
Asiwe na wasiwasi, jeshi la polisi linafanya kazi zake vyema.
Hicho shemeji yangu.
Kama kaka.
Wewe ni nani?
Nahisi anakuja huko uliko.
Naona kuna mgeni kaingia.
Kazi yake ni nini?
Peke yake anaweza kutusaidia.
Walikuwa wawili hawa.
Weka mikono juu, shusha silaha chini.
Kinyume na maamuzi yako.
Mwenye maamuzi ni sheria.
Pole mwana.
Kivuli, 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 kivuli cha muuaji, kivuli, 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 kivuli cha muuaji.